Uchukuzi Kipchumba Murkomen ametetea pendekezo la kubinafsisha sehemu ya bandari za Lamu na Mombasa kwa mashirika ya kibinafsi akisema ni kwa manufaa ya Wakenya. Murkomen anasema hatua hiyo itaimarisha zaidi uwezo wa bandari hizo wa kuzalisha mapato na kuongeza ushindani, kuboresha utoaji wa huduma.
On the proposed leasing of sections of Mombasa and Lamu ports to private investors, I wish to respond to this committee by laying down a brief background model used by KPA in development and operation of the port assets, christened the Public Service Port Model. It is important to know that there is a number of private sector cargo operations within the purview of KPA, even at the moment. And that is usually not in the public domain. People think that KPA as it is at the moment doesn't have private sector investments inside there. Just for the record, there is a number of private sector cargo operations within the purview of KPA as we speak, which includes Kipevu Oil Jetty, Shimanzi Oil Terminal, storage facilities of East Africa Molasses Limited, operations of Magadi Soda Company, Bamburi Portland Cement, grain bulk handling, and private container freight stations.
Wakazi wa eneo la Bisil waliamkia mshtuko baada ya kupata punda wanne wamechinjwa.